Baba. Hebu ngoja kutoka. Sikia nikwambie. Huu msitu mkubwa huu.
Hata mimi nimeuona Kipanga.
Eh. Alafu mimi nyumbani sijaaga. Sasa nina wasiwasi. Familia naweza wakaja wakasikia kitu chochote kimetokea alafu hawanioni mwezi miezi miwili. Kwa wamepotelea huku kwenye msitu.
Ah, na mimi Kipanga nilichowaza kama inawezekana pengine sijui kwa mawazo yako. Lakini nahisi kama labda twende tukaage familia kwanza alafu ndo turudi huku.
Tukienda saa hizi kijiji kitatugombea.
Sasa tunafanyaje sasa?
Kikubwa hapa ni kumshirikisha Mungu. Umeona? Na ikiwezekana tunaweza tukawa tunashinda huko mpaka jioni, usiku ndo tunaenda nyumbani tunalala. Asubuhi tunakuja tena msituni.
Ehe, ni kweli. Bora tu tunaenda nyumbani tunalala afu asubuhi tudamkie huku.
Eh, hilo ndo swala zuri.
Tuombe. Weka tu naniliu silaha.
Tuombe sasa baba.
Tufumbe macho.
Ndio. Wewe uweke silaha.
Acha tu kwa kujiami. Sababu hata Bwana alipokuja wanafunzi akasema mnaweza mkatumia panga zenu mbili. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mfalme wa Nazareti.
Oh yes.
Baba, si kwa mapenzi yetu sisi.
Yes.
Ni vishawishi vya mabosi pamoja na wanakijiji na serikali zake.
Hallelujah.
Baba, tuondolee kiteso hiki cha hukumu ama kikombe hichi cha hukumu.
Baba.
Baba, ninakuomba Baba. Maana hata kisu kinakata Baba, lakini hakina diwani.
Hallelujah.
Baba, ninaomba hata wanyama umewaumba wewe Baba kwa akili yako.
Oh yes.
Tunaomba Baba, akili za wanyama ukazifanya ziwe za wanadamu, wawe na roho ya imani juu yetu.
Jesus Christ.
Kama patapokuwa na magumu mfalme,
Yes.
tunaomba utuyayushe kama barafu.
Oh yes.
Na tuende kutokea kwenye vitanda vyetu tukiwa kama umetulaki mawinguni. Dua zote zile jamani.
Hasani! Hasani! Husani! Husani! Husani!
Watoto hawa hawatulii.
Umekuwaje?
Sio wanao. Nimeingia ndani mlango wameacha wazi. Naangalia huko mnaona mabegi tu. Wenyewe hawapo. Nimetafuta kote huko ndani hawapo. Sijui hata wameenda wapi.
Vipi kwa kwenye mkopo?
Yaani mkopo karibia ninapata muda si mrefu.
Okay. Ala. Hongera kwa hilo.
Asante.
Ehe. Imekuwaje sasa? Wamerudi wameacha mabegi, hujui wapi wamekwenda?
Yaani mimi sielewi walipoenda. Nimeita, nimeita mpaka basi nimewatafuta kote sijawaona. Si unajua wanavyokuwa tundu.
Lakini tatizo wewe mke wangu. Wewe mke wangu unajua kabisa kama watoto wako watundu. Na leo unajua kabisa leo saa 4 au siku zote saa 4 wanafika nyumbani, wanakunywa chai, wanatoka. Sasa wewe umekaa sijui ulikuwa unafanya nini mpaka umechelewa mpaka sasa hivi, na wakati unajua kabisa watoto wako wana matatizo. Eh?
Ndio hivyo tusaidiane sasa kuwatafuta.
Sikiliza. Tatizo mke wangu wewe unalea vibaya na mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Waswahili wanakuambia samaki mkunje bado mbichi. Akishakauka mwezi ndio unaona matatizo haya. Sasa wewe unanitafutia matatizo mimi. Wewe unawaacha tu wanapotea hivi hivi namna hii, eh? Juzi tu hapa unamuona yule kakoropoka juu ya mnazi, matokeo yake nani kahangaika? Eh?
Mume wangu basi tusilaumiane. Naomba kwanza tuangalie kwanza ile swali lilokuwepo. Tufanye mpango huo ndio kuwatafuta huko, mimi nikusubiri huko ndani kwa maarifa.
Nini? Yaani mimi nitoke nikawatafuta, wewe unafanya nini? Yaani wewe ukae tu mimi ndio nikawatafuta. Yaani maana hawa watoto kwangu mimi peke yangu. Usiniletee habari zako hizo. Wewe pumbavu umestaki. Mimi na wewe tutoke. Wewe ukawatafute na mimi nikawatafute. Sio mimi nikawatafute peke yangu. Wewe utakuwa pumbavu, kwani unawazaa peke yangu mimi?
Sasa ngoja nifunge milango.
Funga milango. Watafute warudi hapa niwaone mimi. Wewe Hussein! Hasani! Watoto wapumbavu sana hao. Sio wamekwenda wapi sasa hizi? Hussein! Wewe Hasani wewe!
Shikamoo babu.
Marahaba, hamjambo?
Hatujambo.
Hivi mmeona Hussein na Hasani?
Hatujaona.
Hatujaona.
Mimi natafuta muda wote, watakuwa wapi hawa?
Hata hatujui.
Ah. Hussein na Hasani! Hussein na Hasani! Hussein na Hasani!
Mwenyekiti.
Ah, ala.
Mbona hivyo bwana?
Bwana we. Na watafuta watoto wangu Hussein na Hasani.
Mimi nimewaona hapa na fomu zao wamepita hivyo.
Asubuhi.
Asubuhi.
Ah. Mimi wale watoto bwana wananisumbua kweli bwana.
Unajua vijana wana taabu wale.
Sasa mimi acha niende nikawatafute bwana.
Mwenyekiti, endelea kuwatafuta vijana. Lakini uje unipe taarifa.
Sawa. Hussein na Hasani!
Hussein! Hasani! Hussein! Hasani! Ngongo watoto wangu jamani. Hussein! Hasani! Hussein! Hasani!
Mbona Hussein Hasani sasa hivi? Na nyumbani kwako huko kote mbali mpaka huku.
Yaani watoto wangu toka asubuhi walivyoondoka ninavyokuambia. Yaani sijui walipo, wamejua kubwaga mabegi tu ndani walipoingilia. Nimeita, nimetafuta, kijiji kizima nimezunguka hata sijawaona, yani hata sijui nifanyaje ndugu yangu. Hapa nilipo sijui hata walipo. Yaani nimehangaika ndugu yangu, sijatia chochote, baba yao hanielewi. Haambiliki anachotaka yeye wanawe. Niambie ndugu yangu mimi nitawatolea wapi? Yaani kama mimi ndo nimewatuma wale watoto wapotee. Yaani hata sijui nitafanyaje. Kwa ninachokuomba ndugu yangu, kama utawaona naomba washike mikono uniletee kule nyumbani.
Usijali shosti yangu. Mimi na wewe tena nitakutafutia wanao, nikiwaona nitakuletea nyumbani kwako, hata usijali.
Haya bwana.
Haya.
Hussein!
Nyinyi mmeona Hussein na Hasani huku? Ha? Watoto watakuwa wamekwenda wapi hawa? Hussein na Hasani? Vipi umeona huko?
Mimi hata sijaona, sijui wewe huko ulipotoka.
Mimi sijaona.
Jamani mume wangu, watoto wangu. Yaani mimi ndo sijui nafanyaje yani.
Sasa sikia, twende nyumbani.
Sasa twende nyumbani wakati watoto hawajaonekana, mimi naenda vipi nyumbani mume wangu?
Sikiliza, mimi nakwambia twende nyumbani, tutajua nyumbani huko kwa nyumbani tutajua tu, kama wapo kama hawapo tutajua nyumbani. Twende. Twende, twende. Ah. Huko. Shapotea mpaka njia. Tatizo wewe. Na siku zote ninavyokuambia, mimi nakashangaa watoto. Yaani hawa watoto utafikiri vile wa kuotwa. Kwa nini watoto wasionekane? Sisi tunatafuta muda wote hapa eneo lote ile siwepo kwa wamekwenda wapi? Eh? Utakuwa uzembe, tena uzembe utakuwa uzembe wa hali ya juu. Eh? Kitu ambacho hakiwezekani, utakuwa uzembe. Eh? Wewe Hussein Hassan! Hussein Hassan! Hao watoto watakuwa wamekwenda wapi pumbavu hawa? Eh? Yes. Wewe Hussein Hassan! Hasani! Hasani na Hussein! Ah! Hao watoto watakuwa wamekwenda wapi jana? Ah! Ah! Hao watoto watakuwa wamekwenda wapi lakini jamani?
Kwa huko hujaona?
Sijaona. Na hayo tunataka wewe mke wangu. Kwa sababu wewe ndio unakaa nyumbani. Wewe ndio mama wa nyumbani wa kuangalia watoto. Sasa watoto hata walikokwenda wewe hujui, eh? Tunahangaika huku huku, haonekani manake nini lakini sasa?
Lakini mume wangu sio swala la kulaumiana. Ni tuangalie kitu gani cha kufanya ili tupate watoto, kwani mimi sina uchungu na watoto wangu.
Huo pumbavu unaniambia huo. Eh? Tunaongea kile kitu gani? Wewe ndio unapaswa kuwajua watoto saizi wamekula au wamelala, eh? Wewe ndio unajua, wewe ndio mama wa nyumbani, wewe ndio unajua watoto. Wewe pumbavu, mimi nataka watoto wangu, mimi nataka watoto wangu. Na upuzi sitaki nakwambia. Mke wangu. Mke wangu.
Abe.
Njoo. Fanya haraka tena.
Baba kuna nini bana, ushaanza?
Nimekwambia njoo.
Ushaanza na wewe, yani sipo.
Nini? Nini?
Mungu watoto wangu. Mungu. Mungu watoto wangu. Mungu watoto wangu. Mungu watoto wangu. Watoto wangu. Mungu watoto wangu, Mungu. Mungu watoto wangu. Watoto wangu.
Mlungu Chibidu. Mwenyekiti, swala hili linatishia amani katika kijiji hiki. Sasa basi, kama wewe mwenyekiti wa kijiji hiki, huyu bwana katibu wa kijiji hiki, na mimi kama mweka hazina wa kijiji hiki, tunatakiwa tukala pasi tujadili swala hili.
Bwana Muganda, mimi niko pamoja na wewe. Hili swala sio tatizo dogo kabisa.
Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nakaa kama nimechanganyikiwa.
Yaani mimi hapa na mke wangu mnavyoona, yaani hatuelewi nini kinachoendelea, hatuelewi kabisa. Yaani limetutoa fahamu kabisa jambo hili, kama mnavyomuona mke wangu. Yaani muda wote yeye ni kulia tu, kulia na yeye. Yaani yeye ni kulia tu.
Shemeji, punguza machungu.
Nyamala kulila shemeji.
Punguza machungu shemeji.
Basi mke wangu, kama ulivyosema shemeji zako, hili jambo sisi tunalifanyia kazi. Tutapata mwafaka.
Kana lusungu.
Jamani, tuende tukakae tulijadili swala. Sawa? Twende. Manake tusipokalia chini hili jambo tutakosa kupata mwafaka.
Sawa sawa.
Maana tangu limetokea tukio hili, mnavyofahamu shemeji yenu hakulaliki usiku wala kuamkiki, ni kilio tu kilio. Kwa kweli ni jambo linasikitisha sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naam.
Mheshimiwa Katibu, kama tulipoongea kule nyumbani kwa mwenyekiti, tukio hili lishakuwa ni shida kwetu, ni tatizo, na matukio haya yanaendelea kujirudia. Juzi kapotea kuku, tukio lililofuata mbuzi wawili wamepotea na mbuzi wengine wakajeruhiwa kwenye zizi. Akafuata ng'ombe mzima na mapembe yake amepotea. La kusikitisha zaidi ni pale tulipokuta mabaki ya mtu. Inauma sana. Na hii inatokana na kijiji chetu kupakana na hifadhi ya taifa ya Kazimzumbwi. Sijui tunafanyaje Mheshimiwa Mwenyekiti?
Ni kweli unayazungumza mweka hazina sahihi. Kweli ukiangalia kwamba kijiji chetu kimepakana na hifadhi ya taifa ya Kazimzumbwi, na ukiangalia na matukio ya kila siku yanavyozidi kuongezeka, kwa kweli hali inakuwa sio nzuri. Kama mimi Mwanga nilipotelewa na watoto wangu wawili Hassan na Huseni, hata kama angelikuwa ni mwingine yoyote yule, lakini ilikuwa sasa, ilikuwa panatosha jinsi gani ya kuweza kujikinga na wanyama wakali hao. Basi mimi nadhani tuitishe mkutano wa dharura, kijana atembee yule ya mbiu ya mgambo. Unasemaje sijui katibu?
Kwa kweli mwenyekiti na mweka hazina, ni dharura na ni tatizo. Na mnavyojua yule kijana wetu wa kupiga mbiu kwenye kijiji hiki ni mgonjwa.
Kweli kabisa.
Lakini kama mimi katibu wa kijiji najitolea moja kwa moja kupiga mbiu kuhakikisha kwamba wanakijiji wanakutana katika viwanja vya mikutano.
Oh, asante sana bwana. Asante.
Hongera sana.
Hongera kwa hilo.
Hili ni tatizo. Nitahakikisha napiga mbiu kila kona hadi kona, wakina kijiji wote wafika kwenye uwanja wetu wa mikutano waelezewe hii dharura iliyotokea.
Labda una lolote labda la ziada?
Cha kuongezea tu hapa ni umoja. Alonga wazungu, solidarity forever. Solidarity Solidarity
forever.
forever.
Sasa twendeni tuingie kwenye mapambano.
Hakuna shida.
Haya.
Twendeni.
Sawa.
Asante sana katika kijiji chetu hichi.
La mgambo, la mgambo, la mgambo, la mgambo, wanakijiji wa Gome. Hili hapa ni la mgambo, unaposikia sauti hapo ujue kuna jambo. Na hii hapa inakuwa ni dharura ya muda mfupi kutokana na maagizo ya uongozi wa kijiji kutoka kwa mwenyekiti wetu. Na wote inatakiwa tukutane katika kile kiwanja cha maongezi na mikutano ya kila siku inapotokea. Sasa hii hapa ni dharura, inatakiwa wanakijiji wote tukutane pale, na unaposikia sauti hii inatakiwa umtaarifu na mwenzio, kwani Hii hapa ni dharura ya muda mfupi na ni sasa hivi natakiwa tukutane wanakijiji wote wa Gome katika viwanja vya mkutano. Ramgambo, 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 ukisikia kuna jambo pale pale katika viwanja vyetu vya mikutano, kwani ni dharura ya ghafla imetokea, watu tunakutana pale tuweze kupata jambo muhimu kutoka kwa uongozi wa kijiji. Ramgambo, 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 wanakijiji wote wa Gome, kwani hii hapa ni dharura. Wote tunakutana pale katika kiwanja chetu cha mkutano wa kila siku na mikutano tofauti tofauti, kwani kuna dharura imetokea katika kijiji cha Gome kupitia uongozi wa kijiji na mwenyekiti wetu wa kitongoji anasema tukutane hivi sasa. Unaposikia sauti hii, mwambie na mwenzio, hivi sasa tunakutana katika kijiji chote katika uwanja ule ule wa mikutano.
Kwa hakika tumezungumza mengi kama mnavyojua. Nimepotelewa na vijana wangu Hasani na Huseni, na kwa sababu hili limejitokeza, kila mmoja limemgusa kwa kiasi gani. Sasa basi, mimi na uongozi hapa tuliamua kukaa tukaliona hili, na ndio maana tukafanya dharura ya kuitana katika mkutano huu. Sasa basi, ningependa kila mmoja anyooshe kidole, atoe wazo lake na tuone jinsi gani tunaweza tukalifanyia kazi. Nakaribisha, karibuni sana. Ndiyo, Bizabibu hapo, tunaomba wazo lako.
Asante mwenyekiti. Kwanza nasema mwenyekiti, hili swala mimi nimelipokea kwa huzuni sana, tena kwa masikitiko makubwa sana. Lakini nimeona tutaishi na wasiwasi mpaka lini katika hichi kijiji chetu? Hapa tunaishi kwa hofu kutokana na hao wanyama kusogea hapa karibu na kijiji chetu. Unaona, kama wiki mbili zilizopita ng'ombe alichukuliwa, ameliwa. Wiki ya jana imepita, kaja akachukuliwa mbuzi, ameenda kula, ameliwa. Na hili sasa hivi lishakuwa tokeo la watoto. Mpaka sasa hivi hatujui kitu gani. Sasa mimi nilichoona hapa tuna watoto wetu, tena wenye nguvu, mashupavu. Kama kuna huyu bwana Sakidemu, huyu mwindaji mzuri sana wa wanyama. Kuna huyu bwana Haji, yeye naye mwindaji mzuri sana wa wanyama. Kuna huyu mwanangu Bambino, naye pia ni mwindaji. Na tunakula vizuri tu nyama za pori hapa kila siku kwa ajili ya kwa wao. Aya, kuna huyu hapa Gobogobo. Huyu Gobogobo hapa ndo kijiji kizima tunamtegemea kwa ukataji wa kuni hapa. Hizi kuni zote hizi unazoziona hapa kwa ajili ya Gobogobo. Unaona? Anaingia paka kwenye mapori mazito mazito. Anaweza kwenda kupambana na wanyama wale wakali. Hofu hii ikatuisha kijijini. Tutaishi na hofu hii mpaka lini mwenyekiti? Na vijana wetu hao wapo?
Labda kuna mwingine naam, naona bwana Gobogobo nafasi yako.
Tena naona kama unachelewa mwenyekiti. Ngoja nisimame. Maana nikikaa huyu mama anakuwa simshambulie vizuri. Hivi we mama, simba na magogo yanahusiana vipi na vipi? Hivi kweli mwenyekiti unaweza ukamwona simba anakuja na alafu ukachukua gogo ukamwekea mbele yake? Wa! Tena we mama una bahati. Samahani. Tena we mama wewe. Alafu mimi nilijuaga mwenyekiti zamani, unajua watu wazima wanakuaga na akili timamu, lakini na wasiwasi na huyu mama. Kama sio ndodo atakuwa ndemwa.
We mtoto.
Sasa yeye, sasa mimi nikapambana na simba.
Sikia, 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 sikia.
Tena mwenyekiti.
Mimi naomba, hatukuja kupambana, hatukuja kulumbana hapa. Lengo jinsi gani tunaweza tukasaidiana na tukapambana na tatizo lililotukabili. Hatukuja kushikiana mapanga hapa. Tafadhali.
Na halafu mwenyekiti amejiona shujaa, anatoa mifano ya simba pamoja na mbuzi pamoja na ng'ombe. Kwa hiyo mimi roho yangu inafanana na ng'ombe, si ndio? Au mimi ni sungura mdogo? Mwenyekiti niruhusu tu nitengue hii miguu miwili.
Sikia, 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 sikia.
Niruhusu tu mwenyekiti.
Sikia. Mimi naona wewe hapa katika kikao hichi akikufai. Mimi nadhani wewe ungeenda, ungetuacha sisi.
Na halafu mwenyekiti, kabla hujamuuliza mtu akapambane na simba, muulize ana kizazi au hana. Wewe unajua mimi nina kizazi au sina? Na halafu unanituma kule niende kwa simba na kwa chui nikagombane nao. Acha wewe. Tena usiwe kama koro. Ngoja niwape vitu.
Sikia.
Tulia mwenyekiti hivyo hivyo. Hii inaitwa digital. Sasa nakupa analog. Hii inaitwa analog. We, sogea hapo. Unanichekea unanijua mimi wewe. Tena achana na mimi kabisa. Na alafu nisikie mnanidiscuss hapo.
Jamani. Mimi nadhani tusipate tabu sana. Nadhani mnamfahamu. Labda mweka hazina unasemaje katika hili? Asituvunje moyo bwana.
Mheshimiwa uongozi wa kijiji na wananchi wote wa kijiji cha Gome, msife moyo. Simfuatishe yule jamaa. Yule chizi punga sesi lile anenepi kwa roho mbaya. Sijui kabila gani, maskini ya Mungu, tibua sana mimi. Sasa nilikuwa na wazo moja jamani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ikitokea dharura hapa kijijini, huwa tunaenda kwenye ofisi ya wale maaskari gemu wanyamapori.
Kweli kabisa.
Tukienda pale watatusaidia, watatupa vijana wao shikambaku. Watatusaidia swala hili.
Mimi nadhani tuungane na wazo la huyu bwana analozungumza kusema kwamba sisi kama uongozi tutoke tuende kwenye ofisi ya wanyamapori tukalipeleka swala hili, na baadaye tutakuja kuambieni nini kinachojiri. Sawa? Sawa? Kuna yoyote mwenye kupinga? Hamna. Tuko sawa? Ndio. Sasa nasema naahirisha kikao hichi kwa muda, lakini lolote litakalojiri tutaitana tena. Sawa? Sawa. Gome hoye! Hoye! Basi kila mtu aende, tutaitana tena kama tulivyoitana. Mimi nadhani mabwana, kama tulivyoambizana, tulivyokaa katika mjadala mzima wa kikao chetu na wananchi, tukaamua tuwatumie vijana. Lakini awali ya yote kwanza niwashukuru kwa ujio wenu. Na mimi ndio mwenyekiti Bwana Gema wa kijiji hichi cha Gome. Halikadhalika hapa nina katibu wangu Bwana Chilomendo. Na huku kuliani kwangu huyu bwana anaitwa Bwana Mganda. Huyu ndio mweka hazina wetu. Sisi ndio viongozi wa kijiji hichi. Labda sijui nyinyi wenzangu, makamanda wangu, nikianza na pale, sijui unaitwa bwana nani?
Afande Kitukwa.
Oh, Afande Kitukwa. Sawa sawa. Na hapa bwana sijui kamanda unaitwa nani?
Komando Kipanga.
Aha. Kamando Kipanga. Sawa. Labda nimefurahi sana kwa kuwajua na kutambuana, na ndio mara nyingi inakuwa vizuri zaidi kwamba hata kushirikiana watu mnaweza mkashirikiana kwa kuwa mnafahamiana.
Labda mimi niseme kwa mwaka huu wa kwanza wa fedha, samahani. Niulize labda kwa nini mliamua kutuchagua sisi ikiwa sisi ni awamu yetu ya kwanza depo. Huu ni mwaka wa kwanza na mkaamua kutuchagua sisi, kwa nini?
Ni sawa. Na kwa sababu nina imani kabisa kutakuwa na mkubwa wenu ndio akakuchagueni nyinyi. Na mimi bila shaka nikikuoneni nyinyi ni vijana wachanga, mna nguvu, mko imara. Mimi na imani kabisa nyinyi mna uwezo wa kupambana na chochote kile. Bwana. Na mimi nadhani katika hili mimi nadhani halina shaka. Mimi nimeona kwamba ni nyinyi mnafaa.
Unajua huyo ameuliza swali kwa maana kwamba labda amepata kujua uzoefu wetu sisi katika kazi. Sisi hapa ni mara ya kwanza katika depo hii, lakini miaka mitatu nyuma tulikuwepo kwenye msitu wa Amazon pale Zaire. Na kabla tujafika pale tulikuwepo tunasomea ukomando nchini Cuba. Kwa hiyo tumekaa pale kama miaka mitatu au minne hapa mjini Zaire katika msitu wa Amazon, na sisi ndo watu ambao tumeweza kumkamata King Kong.
Sawa sawa.
Lile nyani ngwengwe.
Shikamba. Shikamba. Sawa.
Ambalo nyinyi sasa hivi mnamuona tu kwenye video.
Sawa.
Mimi na Kitukwa na Kipanga hapa. Kwa hiyo sisi tuna uzoefu wa kutosha katika hilo.
Sawa sawa. Safi sana.
Sawa sawa.
Mwasikia vijana?
Sawa sawa.
Nadhani katika hili limekuwa halina matatizo.
Sawa sawa.
Sasa labda mimi niulize, sijaona vifaa vyenu, sijaona bunduki, sijaona pistol, inakuwaje sasa?
Wewe bwana, bunduki ndo nini?
Bunduki si bastola zile kwenye video za ukipiga wanatumia sana Wahindi. Ukipiga risasi moja wanakufa watu watatu. Bwana mkubwa, Sisi tuna uzoefu sana na kazi katika hili.
Naam.
Sasa Huwa tunatumia sana silaha za jadi. Bunduki ni mfumo wa wazungu. Kwa hizo ni silaha zao, lakini sisi silaha zetu za jadi kama vile panga, lungu, shoka, jembe, mkameme, mbisu, maji, kontena, kofia, moto, kibiriti na njiti.
Basi mimi nadhani katika hili kuna lolote katibu?
Hamna katibu. Labda mimi nitoe angalizo pengine. Kwa sababu sisi tutakuwa tunatumia mfumo wa 442 da live one Bogus Chance Taravan Time. Da West Club Asset tutakuwa tunatumia hizo. Kwa hiyo naomba sana sana mtulie majumbani mwenu, kwa sababu ndege zitakuwa zinapita mara kwa mara, ndege tutakuwa tunatuma ndege pale. Na mkiona chuma chochote cha kavu, mama yangu, msiguse chuma kile, ni bomu lile. Puf, mtakufa.
Sawa, mimi nadhani basi kwa kuwa ndo hali iko hivyo, tusipoteze muda, tuingie tu msituni tukapambane. Mimi nadhani nikushukuru Afande Kitukwa pamoja na Afande Kipanga.
Sisi baada ya muda tutakuwa tunaelekea msituni kwa ajili ya tukio.
Sawa, sawa. Asante sana.
Makomando, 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 makomando.
Baba. Hebu ngoja kutoka. Sikia nikwambie. Huu msitu mkubwa huu.
Hata mimi nimeuona Kipanga.
Alafu mimi nyumbani sijaaga. Sasa nina wasiwasi. Familia naweza wakaja wakasikia kitu chochote kimetokea, alafu hawanioni mwezi miezi miwili. Kwa wamepotelea huko kwenye msitu.
Ah, na mimi Kipanga nilichowaza kama inawezekana pengine, sijui kwa mawazo yako. Lakini nahisi kama labda twende tukaage familia kwanza alafu ndo turudi huku.
Tukienda saa hizi kijiji kitatugombea.
Sasa tunafanyaje sasa?
Kikubwa hapa ni kumshirikisha Mungu. Umeona? Na ikiwezekana tunaweza tukawa tunashinda huko mpaka jioni, usiku ndo tunaenda nyumbani tunalala. Asubuhi tunakuja tena msituni.
Ehe, ni kweli. Bora tu tunaenda nyumbani tunalala afu asubuhi tudamkie huku.
Hilo ndo swala zuri.
Tuombe. Weka tu naniliu silaha.
Tuombe sasa baba.
Tufumbe macho.
Ndio. Wewe uweke silaha.
Acha tu kwa kujiami. Sababu hata bwana alipokuja wanafunzi akasema mnaweza mkatumia panga zenu mbili. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mfalme wa Nazareti.
Oh yes.
Baba, si kwa mapenzi yetu sisi.
Yes.
Ni vishawishi vya mabosi pamoja na wanakijiji na serikali zake.
Hallelujah.
Baba, tuondolee kiteso hiki cha hukumu ama kikombe hichi cha hukumu.
Baba.
Baba, ninakuomba Baba, maana hata kisu kinakata Baba, lakini hakina diwani.
Hallelujah.
Baba, ninaomba hata wanyama umewaumba wewe Baba kwa akili yako.
Oh yes.
Tunaomba Baba, akili za wanyama ukazifanya ziwe za wanadamu, wawe na roho ya imani juu yetu.
Jesus Christ.
Kama patapokuwa na magumu mfalme,
Yes.
tunaomba utuyayushe kama barafu.
Oh yes.
Na tuende kutokea kwenye vitanda vyetu tukiwa kama umetulaki mawinguni.
Jesus Christ.
Lishakara baba borinda na baba bukuria.
Wo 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 wo.
Shikara mama mama morikara baba bukuria.
Hallelujah.
Oh yes.
Yes. Yes.
Tambueni wanyama na sisi ni viumbe.
Naam.
Ingawa nyama za wanadamu zina chumvi chumvi ndogo ndogo kwenye sai.
Oh yes Baba.
Asante simba.
Oh.
Asante chui. Swala pia.
Oh yes.
Tufumbwe macho na tuseme amen mbele machoni mwa Bwana.
Amen.
Amen.
Eti ndo makomando. Komando naogopa panga.
Tuokoe, tuokoe masi. Mapanga yangu. Dua zote zile jamani. Sasa nimebaki mkiwae, wazazi sina, logati katapila yeye. Nitabaki na nani? Wazazi sina, logati katapila yeye.
Nasikia kiu.
Unaweza kukufuru Mungu. Sijui. Wewe watu wewe, mama yangu mama wewe. Kipanga!
Panga! Panga! Ofu. Siogopi. Siogopi. Siogopi mimi siogopi. Siogopi mtu. Siogopi mtu. Mama. Mama. Kwa nini mama umenizaa? Miti, majani. Nyie majani, naomba mnisaidie majani. Tunafundishwa shuleni, nyie mnapumua nyie. Na nyie ni viumbe nyie, nasikia mnaweza mkaleta mvua nyie. Sawa. Ah, mama, sitoki humu. Mnatoka mimi humu? Ah, ziadi we niga analiwa na mamba. Anakonda naye nyoka. Ah, jamani, jamani, jiji. Kipanga! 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 Ah, kipanga wewe. Kipanga! Ah. Kipanga! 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 Wewe kipanga!
Kitupwa. Kitupwa. Msitu wa Predator.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, sasa sirakuita. Yaani nakuitia hapo nageuka huko kwa Central. Ah, mwenyekiti, dharau acha bwana. Mtu akikuita msikilize. Heshima yako.
Niambie ulichoniitia.
Ah, kwani tuna ugomvi? Bado ni yale yale tu.
Nasema hivi, niambie ulichoniitia.
Ah. Sawa, sasa mwenyekiti. Mimi nilikuwa nataka nikwambie jambo moja. Yaani mwenyekiti, wakati natoka hapa niko kule porini, nimekutana na wale watu. Sasa sijui wale ni makomando, sijui ni maaskari, sijui ni FFU, yaani sijaelewa mpaka muda huu. Lakini sasa mwenyekiti, kama ndio mmewatuma wale, mmeingia chuo cha jeshi, lazima utoke manundu amekuvimba. Kwa sababu kama ni makomando wako vile, acha, sijawahi kuona hata siku moja. Makomando wako vile, mwenyekiti, pale umechemsha. Na halafu mwenyekiti, kama ni mwanafunzi wa form 4, nakwambia kweli, narudia kwa msisitizo, kama ni mwanafunzi wa form 4, basi ujue mwenyekiti amepata F. Yaani mwanafunzi ametaga. Kwa sababu hisabati F, English F, Kiswahili F, Mathematics F. Sasa mwanafunzi kama huyo amezungusha O na alafu amepata mahesabu yote F, unamchukua unampeleka eti benki akawe keshia, kwani ataweza kurudisha change? Mara mia ungenichukua mimi jemedari, askari jeshi mkuu, kapteni, furbeki na yule nani wa mbele yule mshambuliaji, sijui umeelewa mwenyekiti, tena anafanya kazi ipasavyo. Yaani kama nikipishana na Simba akininyari, Na mimi simba na mnyari namna hii. Tena simba mwenyewe anaomba po, anakimbia. Nashangaa mmeenda kuwachukua wale watoto wadogo wa sijaelewa mwenyekiti, yani sijaelewa dhamira yako ni nini? Umeniacha jemedari mkuu wa kijiji, niko hapa. Miti yote tena mbuyu ukiniangalia wenyewe mbuyu unanengeseka namna hii, unanengeseka unanengeseka mbuyu pwa.
Katika watu wapumbavu, wewe mpumbavu sana. Kwa sababu wakati tumekaa kwenye mkutano tunajadili hili, wewe ulikuwepo na ukapendekezwa. Wewe si ndio uliokataa wewe? Ukaondoka kwa dharau kwa kebe hili. Sio wewe. Wewe si ndio umeondoka kwa kebe hili wewe. Alafu leo unaniambia oh, wale waliokwenda kule kama ndio wale makamanda hawana mpango, hawakufai, sijui zero, wewe inakuhusu nini? Hata kama zero wewe inakuhusu nini? Sasa wale wawe zero kama wale tiki na wajua mimi na kamati yangu ya kijiji, wale tumewachukua, wale ndio watatusaidia, lakini sio wewe, kwa sababu wewe mpumbavu. Tena katika kijiji hichi mimi katika watu nisiowapenda wewe sikupendi. Tena sikupendi kweli. Wewe mpumbavu. Mpumbavu sana wewe.
Kama unipendi na mimi sikupendi vile vile. Na kama unasema utaniua, si uniwekee tu sumu kwenye chakula. Kwani nikifa mimi nani anapata dhambi? Si unapata dhambi wewe kwa Mungu? Tena natamani uniue. Niue sasa. Tena na mimi sikupendi vile vile kama wewe usivyonipenda. Tena hatupendani. Mimi sikupendi na wewe hunipendi. Tena kama ukitaka kunihamisha, kata miti yote hii na mimi ndo unihamishe. Ara. Na alafu sijui kavaa dera yule, sijui nini. Ni dera hilo wewe. Unakuja kila siku unavaa dera moja unanitambia mimi. Una bahati wewe, panga lilikuwa mkono wa kushoto. Na kama lingekuwa mkono wa kulia sasa hivi tunazungumza mengine tu. Sura mbaya kama nimekuzaa mie.
Kitukwa. Wakitukwa eh. Sasa kapiga kelele akaja Simba. Kitukwa. Sasa kwa nabaki wapi naye mzembe kama nini? Askari gani sio shupavu vile? Kitu kidogo tu hivi anashindwa kuwa sambamba na mimi. Anakimbia. Ka upepo mwanana. Na mjoli kaoga tutakutana nyumbani tu. Sina haja ya kumtafuta. Mungu nisaidie roho yangu ya nyumbani ubaki mwili tu huko.
Wewe Kipanga! Kipanga mimi wewe. Ni mimi hapa. Ni mimi. Ni mimi hapa. Mimi hapa mimi. Mimi Kitukwa.
Kitukwa?
Njoo wewe.
Ni wewe?
Ni mimi mwenyewe. Nitazame mikono na miguu yangu. Ama hakika ni mimi mwenyewe.
Kitukwa.
Sadiki, mimi ndimi.
Hebu geuka.
Ona.
Nilikuwa nataka nihakikishe hapo.
Na hili jino si ndio hilo? Ni mimi mwenyewe ama hakika.
Kitukwa!
Kipanga.
Kitukwa.
Asante Mungu.
Asante Jesus.
Asante sana. Ni kweli ni mwili wako una joto. Ni wewe mwenyewe.
Ndio.
Okota kofia.
Sasa kidogo nimekuwa jasiri, tupo wawili. Maana nilikuwa peke yangu, sielewi nafanya nini.
Wewe kwani ulielekea wapi?
Mbinguni.
Mbinguni?
Eti mbinguni huku msituni. Nimeshoka langu.
Sio shoka kamba hiyo.
Tunaenda wapi? Hata nikikuuliza tunaenda wapi wapi unapopajua.
Tunaelekea tukimbia huko.
Haina haja. Twende tu taratibu.
Unasikia? Tukumbuke mazoezi ya master. Sawa. Ukifanya hivi. Ukifanya hivi, uonekani na watu wote.
Kwa hivi.
Twende huko. Tunakuwa tuonekani na watu wote.
Oh. Yeah. Oh. Yeah.
Una akili wewe?
Eh?
Wanakijiji wamekuambia huu msitu una wanyama wakali, wadudu wakali. Na ndio wametuambia kwamba watoto waliopotea Hussein na Hasani wamepotea katika msitu huu huu. Sasa unafanya mambo ya kitoto na unapuliza puliza hivyo vidude. Na ili hali hata watoto wenyewe kuwapata bado hii mipensi ishachanika. Angalia namna hii.
Na uzi tumejisahau kabisa kubeba uzi.
Unashindwa hata na lambo, mwenzako anaenda kwenye vita anachukua hata nani sindano akichanika hivi anajishona. Wewe unajishonaje sasa?
Ndo hapo sasa.
Sasa lazima uwe na common sense.
Ah.
Sasa unapokuwa unafanya hiyo pwi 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 pwi, unaita wadudu wakali. Unaweza ukaita nyoka, mamba, papa, ngisi.
Du.
Kwa sababu huu msitu unajua unavyoonekana kama ni ule msitu wa Amazon ambao una joka kubwa. Na mijoka ile ya msitu wa Amazon kama ipo humu na jinsi ilivyokuwa vile mikubwa, kwa sababu lile lina uwezo wa kumeza container.
Du.
Anameza nyumba. Akisikia kiu pale maji ya kunywa bahari. Sasa ule nyoka anaua sana. Sasa akitokea hapa akija kutuua na sisi.
Ah. Hapo umesema. Sasa mimi najiuliza hapa katika halmashauri yangu ya kichwa, anayeua ni nyoka ama Israeli?
Anayeua ni Israeli. Ila nyoka kama sababu tu, like sababu nyingine yani. Vile kama mtu anaumwa malaria, trachoma, umeona bwana kumesukuma dondokea kichogo, au labda una nani degedege. Ushaona bwana, ni sababu zote hizo. Lakini muuaji mwenyewe rasmi ni Israeli Commando.
Ah, sasa hapa kuna picha napata. Unajua hata vitabu vyetu hivi vya dini maandiko yanavyosema anayeua ni Israeli, na Israeli unaambiwa ni kiumbe huyu mmoja.
Mmoja. Ndio hivyo hivyo.
Sasa ninavyotafakari huyu Israeli ana uwezo gani? Kwa sababu utasikia leo kuna vifo tofauti. Utasikia kuna vifo Burundi huko. Huyo huyo Israeli anaua kwa sekunde tu. Unaweza hiyo hiyo.
Kwa sekunde hiyo hiyo.
Unaweza ukasikia hapa kuna nchi hapa hii mtu kagongwa na gari. Unaenda labda kwenye nchi za Afrika Mashariki hapa unakuta labda mtu kagongwa na meli. Umeshanielewa? Sana sana katika kanda hizi za Dodoma hapa. Kwenye kanda za Dodoma ndo kwenye bahari ile kubwa sana ndo watu wanapokufa pale. Sasa anauaje uaje kwa sekunde?
Dodoma pale kuna bwawa la Mtera.
Eh.
Wewe umefananisha na bahari. Unajua lazima kidogo wewe mwenyewe uwe na IQ kubwa.
Eh.
Unakuwa unajua vitu vingi sana. Sasa wewe IQ yako ni ndogo.
Mm.
Israeli anaua katika mfumo wa smartphone.
Mm.
Ndio maana unakuta vifo vinatokea kwa wakati mmoja, afu vyote amevifanya yeye, ameua yeye.
Eh.
Mfano ameshika simu yako, unataka labda kudelete picha, au labda kudelete message, labda kudelete labda majina, call register.
Mm. Mm. Mm.
Sio bwana, au labda unataka kudelete labda tuseme WhatsApp, wanasema nini zile WhatsApp zile conversation.
Mm.
Unataka kudelete zile.
Mm.
Sio bwana. Kuna sehemu unaingia. Tuje kwenye mfano tu wa picha.
Mm. Mm.
Unaingia katika zile picha zote zinashuka pale rap. Mwanangu, aya, da.
Ndio, si ndio vile vile? Ah, sasa hii ipo katika nani? Tungekuwa na
Kuna section ya kujipaka sio wenyewe.
Ah.
Rahisi sana.
Sawa, sio mbaya.
Ongeza ndani kidogo huku. Nini? Huku.
Ah, ngoja sikia nakwambia nani?
Sio mbaya.
Eh?
Sio mbaya, naweza tukaanza ananimalizia yeye huyo.
Yaani ilifika huku ya kwake.
Continuity iendelee kwa sababu watu walikuwa na nini?
Sio kwa wanja sasa tatizo.
Ah, yani hujanielewa, sawa.
Hawa wakati wanaondoka kule si tayari walikuwa nazo.
Hata huyo mwenyewe anaweza akapaka, lakini mimi nikaishia nafanya nini?
Hebu ete. Sikia, ete kwambia kitu.
Unajipaka unaishia hivi.
Kuna mwenye kiwembe?
Hata mimi nikionyesha niko tayari nafanya mambo mengine, wewe unamalizia kupaka hivi.
Kuna mwenye kiwembe? Hii ile nataka niitoe hii.
Umeshanielewa? Kwa sababu hii haitokaa vizuri kama hii ujue.
Kubwa afu
Hiyo nini wanja? Wanja huko.
Kwa hata wewe ukipakwa hivi, huyo unajifanya kama unamalizia tu hivi.
Yaani shida yangu ilikuwa vipi? Hii umeona hii?
Hata hii hapa. Hata hii hapa.
Tungechonga hii haikai.
Unajua kuna zile zipo nafungwa kufunga vifungo.
Eh. Eh. Zile katukati zile, umefahamu sijui.
Yaani mmoja anaweza akapigwa anajipaka yeye hivi. Mmoja anaweza akajipaka labda anapigwa shoti ya vifungo tu anafanya hivi.
Hiyo tungekuwa na nani?
Sawa.
Kama huyu kama hizo sawa.
Kamba ziko wapi sasa?
Mwingine
Tazama kwanza usianze kusema nini.
kuna kiwembe? Kiwembe hamna.
Kiembe kipo.
Sio chaji afu na mbwembwe.
Ngoja nitafute kiwembe. Yaani tuchonge tuchukue hii. Unaona hii?
Simu mingi
Hii rahisi yani. Hata kwenye mkono hapa ikiwa nyingi hivi, rahisi kufanya hivi yani.
Mimi natumia Nokia tochi.
Eh, shida.
Unajua? Bwana uko kama nani? Kama kivumbi.
Vyote vimepata kwake.
Kivumbi nataka chote kwa kile kipo.
Kitu unaangalia lenzi ya kamera utaona hapo.
Nimesikia
Maana macho kama ya Roja rafiki yangu. Sasa umeona macho ya Roja, Roja mwili wake na macho yake sawa.
Hiyo
Haviendani.
Kama mchina wewe.
inakuwa nani inakaa kweli?
Inakaa hiyo.
Kaza uzeru anavyoona Roja.
Kuna nini? Kuna mwenye mafuta kidogo.
Oya tufanyeni basi ndio tunapanda sasa.
Sio tunaandaa mangushi hapo.
Oi.
Sisi tuliingia navyo huko eh.
Oi.
Leo nikuweke.
Israeli anaua kwa kudhibiti wao.
Nimeandaa penye.
Ana delete kama
Nenda kulima
Oi, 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 oi.
smartphone. Watu wanashangaaga ati Israeli anauaua vipi?
au kwa mganga?
Israeli.
Alafu yeye peke yake mmoja, unashangaa Ulaya watu wamekufa, Uarabuni watu wamekufa. Na bado unasema hapa Marekani wamekufa watu 500.
Sasa Ringo hilo anatakiwa akuulize, wewe ndio ulifafanue.
Vipi? Si ndio nini ile?
Wewe Israeli akamwambia, ujue mwanangu hapa tuko msituni hapa. Ajabu hapa anaenda katafutia Israeli. Israeli afu ajabu ujue. Mmoja lakini wanakufa watu dunia nzima. Hapo kwa dakika moja, sekunde moja.
Israeli anaua kama smartphone. Unajua smartphone jinsi ilivyo, ukitaka kudelete picha unabonyeza pale kwenye delete, alafu unagusa moja moja pa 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 pa.
Unapiga all. Una select.
Una select delete 500.
Kusema delete all.
Delete.
Sasa akigusa delete all baba.
Na si tumo baba. Inatosha hiyo.
Anazimaki
Sasa tuombe Mungu Israeli asije akaselect.
Hatari. Haijalishi uko wapi, hata ukiwa kwenye andaki anakutoa. Anakuchomoa yule bwana, hatari.
Angalia.
Umetoboka hapo unajua. Unaona?
Usikie? Hebu angalia kwa sababu mfupa kabisa umepiga kwenye mfupa.
Na nani yuko hapa Kivumbi na huduma ya kwanza?
Afu muhimu sana kwa wewe mwenyewe nimejichoma vile vile hapo, umeona? Ngoja nani yuko wapi? Ataweza pata simu. Hebu tupigie simu Kivumbi aje na nini? Kule. Ngoja nimpigie Kivumbi sasa.
Fungulia ndani uone.
Ah, yuko umia.
Kuchimba umechimba lakini kwenye mfupa umefika hujafika?
Hapa panauma kwenye mshipa.
Ganzi imekufa hapa kuna ganzi. Kama vipi tuacheni kushuti na hospitali.
Huyu bwana akachoma tetanus.
Tetanus na hiyo hii kwani umesikia nini?
Ah ah.
Umesikia
Unajua, ngoja niwaambie kitu. Sio kutu tu peke yake inaleta tetanus.
Muulize
kitu chochote chenye ncha huku ni polini, kuna wadudu wanaweza kawa lilamba, sio kumsababisha matatizo.
Sio mti baba.
Nisikilizeni niwaambieni, mnajua msipende kuwa wabishi wabishi, mnapuuza puuza mambo.
Mpigie daktari yote kama mtu una tetanus. Mpigie mtu yote.
Sasa mimi ndo daktari nakwambia. Muhimbili nimesoma miaka mingi.
Tetanasi ipo lakini kwenye vitu vya ncha kali.
Ulisoma lakini upande wa mochwari.
Ulisoma lakini upande wa mochwari.
Nani kasoma?
Mimi nimesoma miaka miwili Muhimbili.
Ah.
Hiyo si kiatu mama.
Ulikuwa uko kitengo gani?
Mimi
kusoma kasoma lakini upande wa mochwari. Yaani ukasoma lakini upande wa mochwari.
watu waliopata majeraha polini ambao wanahitaji kushuti.
Umekufa ganzi saa 10.
Mpuliza.
Itauma tu baada ya yote utaona.
Wewe simama. Simama kwanza. Ngoja ngoja.
Yaani hapa
Hebu na kitu kitembea na nyayo tu hivi.
Utavuta huu wewe.
Unasikia kihalisia.
Baadaye utauma.
Hakuna kitu kilichoingia chenye ncha.
Hakuna.
Hiki
kimechana.
Kitu chenye ncha kilichoingia kama tungegusa kile chenye ncha kingegusa nyama laini ndani. Ina maana ungeumia. Haihitaji uprofessional, haihitaji nini? Akili tu. Yaani kimtazamo wa kawaida hapa hamna kitu chenye ncha kali.
Isipokuwa imeenda kukugonga.
Ume sometimes
unakuja mpaka huko. Unavutika.
Hebu ukikanyaga mwenyewe chini unasikiaje?
Hamna kitu hapa.
Hebu tembea
utauma tu, sijaanza tu ghafla hiyo.
Vua buti
Jitahidi ukanyage kanyage tu.
Vua na hii buti.
Yaani cha kwanza tungepata mafuta taa.
Vua na hii yani.
Mafuta taa ndo muhimu.
Mafuta taa.
Unasikia?
Hamna kitu. Yaani hapa unapokanyaga.
Yaani maana nikamwambia avue na buti huku. Miguu yote miwili sensi mawasiliano kwenye nyayo.
Imemchana
tu. Nikikufanya hivi unasikia kitu? Je, nikikufanya hapa?
Hapo kaumia.
Basi ganzi, basi
ganzi tu ya kuuma, baadaye tu itauma.
Yaani hapa tungepata mafuta taa.
Tembea.
Tungekata. Na nguo kachana.
Baba ya nguo vipi kwenye?
Umechanika?
Eh.
Hata chini.
Ah.
Sijali ndio komando.
Sasa yaani bana wewe ushuti wewe. Basi na bora pole ya kule zuri.
Poli lile kule lile niliwaambia poli zuri sana.
Sababu hii mna miti mikali mikali.
Kwa mzee pale. Ana mapoli haya mawili.
Sana kule. Sikaja akasema akatuambia asubuhi.
Nikwambieni kitu. Tukateni tu.
Eh?
Tuiacheni tu.
Inama kidogo liko.
Ah, usimpige.
Na bado huyo hasa mama kwenda kutafuta
Hamna sionekani.
Viluala. Kana kutafuta vipoli vi.
Usishuti. Umesikia Ringo? Hicho piga tuna kuziunga kule kwa kule.
Si msitu.
Sema bwana Asa atakubali.
Nauma hiyo.
Nikahisi mfupa ushatoboka shehe. Baba. Anamwambia dokta.
Anamwambia dokta. Ngoja dokta afanye kazi yake.
Hii ilikuwa sio mchezo baba.
Unaona?
Mfupa hakuna kutoboka. Mfupa hujafika.
Hiyo gani nani?
Hii artrogen.
Hizi dawa kunywa.
Unakunywa.
Ya kidonda, ni kama kidonda umeumia huwa inatoa kama sumu mchana.
Unaona inachemka kama nani? Maji ya kunywa.
Kwa hiyo inapochemka inamaanisha nini?
Inachemka.
Inalinda ubora wa juu.
Kwa hiyo bwana Kivumbi unataka kuniambia tukikosa sabuni tuje kufulia. Tuwekee karibia tu pale kwenye meza tutakuja kufulia.
Hivyo vinaanza kutoka vipande vya chips hapo.
Kwani huyu anaga mishipa ya damu.
Na injaa.
Ah, nisikia.
Ngombe na mimi nipe nimejikuna hapa.
Eh.
Ngoja unakuja kupakwa na dokta.
Eh.
Sasa kujipaka mwenyewe.
Inatosha bana.
Sasa hapo tushapoteza continuity unajua.
Hiyo nini ile wanahitaji ile nini? Sio yuso hiyo. Wanaita nini?
Kivumbi ndo anajua.
Wanaita nini ile? Inaunguza hiyo acid.
Sasa mbona kama ndo inaongeza udamu eh?
Shida yangu mimi sio hiyo. Shida yangu mimi katika kubonyeza.
Eti sumu kaishika na vidole vya kawaida. Dokta tunaye.
Ngamia hichi kidole hakijikunji.
Kwa kijikunji. Sina dawa ya kuchua.
Ah, dole gani hilo? Mimi nimejichukua.
Acha ujinga.
Yeye tulipotoka sisi pale.
Kweli hakikunji.
Pale katika mti ule.
Nijichubua kwa nini?
Kweli hauna dawa kuchua?
Basi mzuka sisi tunafuatilia hapo. Kuna mahindi, kwa hiyo tahadhari sana.
Mwenyewe ningetuona hapo angetulipisha.
Rudie. Lala pale chini. Chini lala chini. Chini lala chini. Kwa anzia pale katika idea yako pale. Sinzia afu baadaye anzia pale. Stand by.